Waheshimiwa Bunge, katika mkutano wa 18 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada ya sheria saba ifuatayo: Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill number 3 of 2024. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill of number 4 of 2024. Muswada wa sheria ya shirika ya utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi za mwaka 2024, The Labor Laws Amendment Bill of 2024. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2024, The Environmental Management Amendment Bill of 2024. Muswada wa sheria ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi wa mwaka 2024 na muswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya fedha za serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025, the Supplementary Appropriation for the financial year of 2024-2025. Waheshimiwa Bunge, kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwa tayari miswada hiyo saba imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa sheria za nchi zinazoitwa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 1 ya mwaka 2025, The Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 1 of 2025, Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 2, sheria namba 2 ya mwaka 2025, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Act number 2 of 2025, sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania namba 3 ya mwaka 2025, sheria ya marekebisho ya sheria za kazi namba 4 ya mwaka 2025, The Labor Laws Amendments Act number 4 of 2025, sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2025, The Environmental Management Amendment Act number 5 of 2025, sheria ya uwekezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi namba 6 ya mwaka 2025 na sheria ya kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya fedha za serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025 namba 7 ya mwaka 2025, the Supplementary Appropriation for the Financial Year 2024-2025 Act number 7 of 2025. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri Mkuu, randamba makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2025/26.